Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua pasari za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yoyote, anafikia mgonjwa ama mgonjwa anafika ofisini kwangu. Sife maskini, ukifa maskini mchagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashida na yoyote. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe vinakupa unachotaka kwa muda siku moja bila kafara wala masharti na yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemuko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana, hakuna kazi ndugu zangu kama elimu ya tiba. Tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana dawa kutumia ambazo hatuna uhakika nazo. Wengi wanafeli kwa sababu ya vitu vya kununua. Sasa inshallah tuepuke sana tiba, dawa za tiba bwana, za kutibu haziuzwi dukani. Usipende shortcut. Elimu ya tiba haitaki shortcut. Alhamdulillah. Ukitaka kuondoa nuksi katika mwili, hii nawapa ndugu zangu zawadi za Ramadhani hizi. Masomo haya ni makubwa ya watu kulipia gharama kubwa, lakini nawapa tu kwa upenzi, kwa mapenzi, kwa furaha, raha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah watu wapate faida kubwa kubwa. Pima vipimo, jiridhishe kule ni mikosi. Pima vipimo, jiridhishe ni mikosi. Usitumii bila kupima, kwa sababu unaweza ukatumia hivi kumbe ni hivi, unaweza ukafikiri ni mikosi kumbe sio mikosi. Kwa hiyo pima kwanza, jiridhishe ni mikosi, ndio utumie njia. Chukua maji ya dafu. Chukua maji ya dafu ya kutosha kuoga, kisha chukua maji ya bahari. Hii njia inataka maji ya bahari tu au maji ya ziwa tu. Kati ya maji aina mbili, maji ya bahari au maji ya ziwa, lakini ndani utamu wake, upate utamu wake, pata maji ya bahari. Hayo maji utachukua na kisamvu. Kisamvu hicho tunatwanga mboga wanakula. Utakitwanga kile kisamvu vizuri sana. Wakati unakitwanga unanuiza. Wakati unatwanga unanuiza. Baada ya hapo unaweka kwenye yale maji ya aina mbili, kisha unakamua yale makapi unayatoa. Kisha toa yale makapi unakwenda kuyatupa njia panda hayo makapi. Usitupe tu popote. Iwe ni usiku sasa ndio utaenda kuyatupa. Sasa utachukua yale maji ambayo umeyatoa kwenye yale makapi ya maji ya kisamvu, unamimina mle kwenye yale maji yako ya bahari, insha Allah, na maji ya dafu. Ukishamaliza hapo, chukua kimvuli chako, weka na sufuria lako juani, acha yashinde kutwa nzima. Usiku nenda kakoga maji njia panda. Fanya kazi hii ndugu yangu siku 3, utaleta majibu hapa. Ni njia mjarabu sana. Inshallah usikose kufuata kwa utaratibu. Tiba hii haitaki shortcut wala haraka. Njia hii tumia ndani ya siku 3 inshallah na kuendelea. Hii ni kutwa mara moja tu, utaleta majibu inshallah. Alhamdulillah.